Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Ni sikukuu ya maonesho ya kimataifa ya wakulima ama maarufu kama Nanenane ambayo kitaifa yamefanyika katika mkoa wa Mbeya katika viwanja vya John Mwakanghale mkoani hapa.
Mashirika ya elimu wanatoa programu za mafunzo bure. Kigezo ni kuja kusoma na kuandika. Inawezekana una vijana wako unahitajia mafunzo pale, wako pale. Lakini kuna chuo cha serikali za na tume ya watumishi wa walimu.
Kama ilivyo ada, mtazamaji, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini nayo imeshiriki katika maonesho haya na imepata fursa ya kukutana na wadau mbalimbali ambao ni watumiaji, wamiliki wa sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini.
Kwa unaanzia tu hapo, unawasikiliza moja moja, waambie mmekuja Nane Nane, mmekuja kufanya nini, watakujibu hapo. Dakika moja moja tu. Dakika moja moja tu bure tu, wala usijali. Asante sana. Asanteni sana. Wananchi, vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula.
Mtazamaji, kama ilivyokujuza hapo awali, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kipo jijini Mbeya.
Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu.
Kunani hapa tupo hapa kwa ajili ya kuangazia maadhimisho haya ya kimataifa ya wakulima ama maarufu kama Nanenane.
Karibuni mfahamu mengi sasa ndani ya banda la TAMISEMI. Karibu mzee wangu TAMISEMI, tuanzie hapa Wizara Mama inaongoza chini ya wapo TARURA, kuna shirika la elimu Kibaha, kuna tume ya watumishi wa walimu, kuna chuo cha serikali za mitaa Hombolo.
Kukuletea kipindi hiki mtazamaji, ungana nami Binti Jumbe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili kufahamu masuala mbalimbali ambayo nimekuandalia siku hii ya leo.
Yes, asante sana. Tumia dakika zako mbili mbili tu mzee.
Karibu.
Hii vizuri dada zangu, njoni tujifunze.
Mtazamaji, katika maonesho haya ya Nanenane kwa mwaka huu 2023, banda la Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA lilipata bahati ya kutembelewa na viongozi kadha wa kadha, ikiwemo Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi.
Elimu ni bure. Mzee wa kamera na huku unaruhusiwa kupita pia. Karibuni dadangu, karibu karibu. Kuna kitu tukijui, lakini hapo utakijua.
Vile vile mtazamaji, banda hili la LATRA lilibahatika kutembelewa na Mheshimiwa Angeline Mabula, mbunge huyu ambaye yeye ni waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Sawa, asante mama, asante. Ingia hapo hapo, ingia hapo. Karibu hapo ni Hombolo, chuo cha serikali za mitaa. Karibu, karibu mzee wangu, karibu.
Pia mtazamaji, banda hili la LATRA hapa jijini Mbeya lilitembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Anthony Mtaka.
Na huku pia tunayo ya kukupa ya kuweka hapo.
Vile vile mtazamaji, mkurugenzi wa jiji hili la Mbeya pamoja na mkuu wa wilaya wa Mbeya walikuwa ni miongoni wa viongozi ambao walifika katika banda hili la LATRA hapa katika maonyesho Nanenane jijini Mbeya.
Tize. Karibu brother na dada hapo mnaopita, karibuni TAMISEMI, TAMISEMI ya wananchi, na nyie ndio wananchi. Asante hapo pale, karibu
Mtazamaji, kwa upande wa Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, yeye alipotembelea banda hili la LATRA hapa jijini Mbeya katika maonyesho haya ya Nanenane, aliipongeza mamlaka hii ya LATRA kwa kazi nzuri inayofanya, lakini vile vile Mheshimiwa Mwakibete alitaka mamlaka hii kuendelea kuchukua hatua za kiudhibiti kwa baadhi ya wasafirishaji ambao wanakiuka sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani.
karibu dadangu, tumia muda huu pita upate elimu kwa dakika chache chache sana, pata elimu nini kinaendelea, tunaendelea na safari. Asante dadangu kwa kuchagua kuingia banda la TAMISEMI. TAMISEMI lakini pia tuna halmashauri ya wilaya Tanganyika, tuna mradi wa CRAFT, wapo watu wa DART.
Nimeona namna ambavyo mnachukua hatua na hususan katika kutoa adhabu kwa makampuni na madereva ambao hawazingatii utaratibu ambao tumejiwekea wenyewe na wao wakubali.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Na hii inarahisisha na inapunguza ajali ambazo zinakusudiwa kimakusudi, kwa sababu dereva unapokuwa unaendesha kwa spidi maeneo ambayo hayaruhusiwi kwa spidi, una overtake maeneo ambayo hayaruhusiwi kwa overtake, inatengeneza ajali.
Kweli.
Kwa hiyo ninaamini kupitia mfumo ambayo mmejitengenezea ninyi wenyewe, hususan huu ambao unanionyesha hapo wa kufuatilia mwenendo wa magari yote, naamini unawarahisishia kufanya maamuzi sahihi na kwa basi ambalo linafanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini tumebadilisha pia, nafikiri ni katika kutoa adhabu, kwamba adhabu au makosa ya dereva yasiende kwa mmiliki wa basi na makosa ya mmiliki wa basi yasiende kwa dereva, yaani kila mmoja bebe msalaba wake.
Ndio mheshimiwa. Ni kweli. Kwa dereva. Ni kweli mheshimiwa.
Kwa staili hii, maana yake tunakuwa katika hali nzuri zaidi ya kudhibiti, kwa sababu kila mmoja anajua nikifanya jambo hili litaniwia vigumu mimi mwenyewe au yeye mwenyewe.
Ni kweli. Ni kweli.
Hilo la kwanza. La pili, kuna baadhi ya watu huwa wanatempa na hii mifumo, na wakitempa, sijajua huwa mnachukua hatua gani, lakini ni vizuri sana kama kutakuwa kuna mechanism, kwa sababu huu mfumo umeunganisha pia na jeshi la polisi,
Kweli.
kuchukua tahadhari mapema. Kuna baadhi ya magari hamwezi kuyaona kwenye mfumo, kwa sababu akichomoa ile kebo utajikuta baadhi ya maeneo yanaonekana, maeneo yanapotea, maeneo yanaonekana, maeneo yanapotea. Nafikiri mnalijua vizuri na naamini mtakuwa mnachukua hatua na makosa ya namna hiyo.
Anapotea, ndio. Ndio, ni kweli mheshimiwa. Nachukua hatua mheshimiwa.
Maanake huyu sasa anakuwa ni kama vile anakusudia na alikusudia kufanya kosa hilo kihalali kabisa, yaani sio kwamba ilikuwa bahati mbaya, yaani mpaka anachomoa na anaanza kuendesha basi, maanake amekusudia kutenda uhalifu.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo lazima mchukue hatua zinazostahiki katika mabasi ya makosa namna hiyo.
Vile vile, mpenzi mtazamaji, Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete aliahidi kutoa ushirikiano kutoka kwa wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, kwenda kwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Nafikiri muendelee kufanya shughuli zenu kama kawaida, na sisi serikali na wizara, yale ambayo mnaona yanaweza yakawa nje ya uwezo wenu, labda iko ndani ya ngazi ya wizara, tupo kwa ajili ya kufanya kuwawezesha ama kuwasaidia ninyi mfanye kazi zenu vizuri.
Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri mimi ni makamu mwenyekiti wa usalama barabarani taifa.
Ndio.
Kwa hiyo na mwenyekiti wetu ni kutoka mambo ya ndani, naibu waziri. Kwa yale yote ambayo mnaona yanawapa changamoto, na kupitia baraza letu, na sisi tunaweza tukawa tunaitisha vikao haraka zaidi, kwa sababu swala la usafiri ndio uchumi wa nchi.
Ndio. Ukweli mheshimiwa.
Swala la usafiri ndio malango ya nchi. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kila laheri. LATRA mnafanya kazi nzuri.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Ninyi ambao mnatoa elimu kwa jamii, endeleeni kutoa elimu kwa jamii katika media zote.
Naye mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka alipotembelea banda hili la LATRA hapa jijini Mbeya katika maonesho haya ya Nanenane ya mwaka 2023, alipongeza mamlaka hii ya LATRA kwa kazi nzuri inayofanya kuelimisha umma pamoja na kujenga taswira chanya ya mamlaka hii mbele ya umma.
Kwa mimi nawapongeza na nimpongeze sana mkurugenzi, niwapongeze ninyi wenyewe watumishi, kwa maana LATRA ina muda mfupi sana, lakini imekuwa branded, imekuwa taasisi maarufu yenye repetition. Kwa hiyo uwezo ukaona taasisi inafanya vizuri, usipongeze staff wao na mtendaji mkuu na bodi. Mmejipambanua kiasi kwamba kuna watu wanatamani wahamie huku, lakini kikubwa ni lazima muwe washauri wazuri kwenye miundombinu mipya inayojengwa kwenye maeneo ya usafiri. Ni lazima hili jambo tulizingatie sana. Na hata maeneo ya stendi, LATRA wameweka na ofisi zenu kama pale stendi kubwa, pale ambapo abiria wanasubiri, wanaona vitu kama hivi, wanajua kwamba kumbe dunia iko kwenye kiganja, nchi iko kwenye kiganja. Kwa hiyo nawashukuru sana na ninawapongeza sana.
Mtazamaji, Mheshimiwa Mtaka vile vile alisihi mamlaka hii ya udhibiti na usafiri ardhini LATRA kuendelea kutumia ubunifu wa mifumo mbalimbali ya TEHAMA ili kuweza kurahisisha utoaji wa huduma kwa umma, na vile vile alisihi mamlaka hii ya LATRA kuweza kuajiri vijana wapya ambao wataleta mawazo mapya yatakayosaidia katika ubunifu na matumizi ya TEHAMA katika kudhibiti sekta hii adhimu ya usafiri ardhini hapa nchini.
Zamani tulikuwa na teksi bubu, lakini mageuzi ya teknolojia yamekuja, yameconvert yote kwenye mitandao. Unaona tuna Uber, tuna Bolt. Hiyo inaonyesha kwamba mageuzi ya teknolojia yanapushi sekta ya usafirishaji. Nakumbuka wakati ule Mheshimiwa Sumaye waziri mkuu, tulikuja na speed governor, but it didn't work. It didn't work kwa sababu nyingi, lakini kila moja ilikuwa inashangaa ni kitu gani hiki. Lakini teknolojia imeturejesha kule kule kwamba we have to govern vyombo vya usafiri. Na sasa tulipo ndio maana una govern hapa kwamba huyu ame overspeed, anapaswa afuatiliwe na twende kwenye hatua, kwamba tehama ya LATRA ni lazima iwe very fast kwenye kuthink na kuamua. Hawa youngs hawa tunaowachukua kwenye ajira, turuhusu innovation zao. Na kwangu mimi ukiniambia LATRA ya kesho kutwa iweje, ni lazima LATRA ya kesho kutwa iruhusu innovation leo. Kwa sababu usiporuhusu innovation leo, utaishia kila siku kununua mifumo mipya ya wenzako. Maana yake ni nini? Ni lazima leo mamlaka za serikali za mitaa wanaposema najenga stendi, ni lazima LATRA waanze kumwambia tusigombane kesho kwamba stendi ni sehemu ya biashara. Maana tunakoenda, mimi nitakwambia gari yangu ina abiria 60, what do you want? Shilingi 200 kila abiria. Mimi na e-ticket sio lazima mtu aende. Kama ambavyo leo watu hawaendi ya Tanzania kata ticket.
Ndio maana kuna mtu afahamu ofisi ya Tanzania, anakata mtandaoni, anapata tiketi yake, anaenda airport, ana show, anasafiri. Kwa hiyo lazima LATRA muwe washauri wazuri sana kwenye miundombinu mipya ya usafiri leo, kwa sababu maugomvi mengi tulionayo leo huko kwenye stendi za mawilayani na mikoani ni kwa sababu bado tunajenga stendi kwenye mitazamo ya old school, kwamba stendi ni biashara, basi itaingia abiria, atashuka, ataenda washroom, atanunua soda. Hapana, mimi sihitaji kwenda stendi kwa sababu nina application, nakata tiketi yangu online. Sio, unanielewa? Hiyo dunia tunayoiendea, DG wa LATRA wa miaka 2035 atakuta nchi nzima iko converted kwenye anwani za makazi. Dereva akiwa hapa kwenye steering, dashboard inamuonyesha wateja wake wako kwenye pointi zipi. Kwa kuna vitu leo tunagombana vitakufa naturally. Kwa kwangu mimi LATRA mnafanya kazi nzuri sana na mmesaidia kuondosha malalamiko yasiyokuwa ya msingi kwa wasafirishaji. Hii habari ya watu barabarani wafanya mashindano, it was completely nonsense. Lakini hamjagombana mtu, niye mmeenda kwenye solution. Habari ya mtu kuonga ili atoke getini saa 10 imeisha, kwa sababu mfumo unafanya kazi.
Mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA CPA Habibu Suluo naye alikuwa katika banda hili la LATRA hapa Nanenane jijini Mbeya. Na hapa CPA Suluo anatoa shukurani kwa viongozi mbalimbali ambao walikuja kutembelea banda hili la LATRA hapa jijini Mbeya.
Nianze kwa kumshukuru sana sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri, kwa umahiri wake katika uongozi. Kwa hakika kwa uongozi wake ambapo chini yake kuna mawaziri na kwetu Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, waziri wa ujenzi na uchukuzi, kwa kweli anatupeleka mbele sana. Mheshimiwa Rais anasimamia ujenzi wa taifa letu, ukuzaji wa uchumi katika taifa letu. Tunafanikiwa sana sisi katika utendaji wetu kwa kazi ya Mheshimiwa Rais. Anaikuza pia sekta binafsi ambayo kwa sehemu kubwa sekta binafsi ndio yenye kutoa huduma katika eneo ambalo tunadhibiti. Huku Rais akisimamia ujenzi wa barabara, sisi tunafanikiwa kutoa ruti, kutoa leseni za barabara za usafiri wa mabasi haya pamoja na malori. Lakini pia nimshukuru sana sana makamu wa rais ambaye alitumwa na Mheshimiwa Rais kuja kufungua maonesho haya, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye alikuja kufungua shughuli hizi, na kwa kweli siku ile ilikuwa ni siku nzuri kwa sababu pia ndo ilitoka tamko la wananchi kuingia hapa bure kujifunza. Kwa hiyo tumepata wananchi wengi kuja kupata mafunzo, kutoa maoni na kufahamu shughuli zetu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, yeye ametutembelea hapa na lakini nimepata pia fursa ya kukaa naye na kuongea, kubadilishana mawazo. Kwa kweli nimemwona ni waziri mwenye upeo mkubwa sana, na nafikiri kupitia usimamizi wake katika sekta hii atatupeleka mbali sisi wa Tanzania kwenye shughuli zetu za kilimo. Pia nimpongeze waziri wetu Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ambaye yeye amemtuma naibu waziri wake Fredi Mwakibete. Tumekuwa naye hapa kwenye banda letu na amekuja kututia nguvu. Mheshimiwa Mwakibete yeye ndo naibu waziri anayesimamia sekta ya uchukuzi, na mara zote tumekuwa naye karibu sana. Amekuwa akitupa miongozo, ametushauri na tumekuwa tunajivunia hata hatua ambazo tunazichukua za kuboresha huduma hizi, mengine anatushauri. Tunashukuru sana viongozi pia wa mkoa waliotutembelea hapa, hasa RC wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka, tunampongeza sana kwa kututembelea na amekuja hapa ametutia moyo.
Vile vile CPA Suluo yuko hapa kutuelezea ushiriki wa mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini LATRA katika maonesho haya ya Nanenane jijini Mbeya.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini inayoongozwa na Profesa Ahmed Mohamed Ame, management ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini pamoja na wafanyakazi wote wa LATRA, Tumeshiriki hapa sisi katika maonesho haya ya kimataifa ya wakulima Mbeya, na tumefurahi sana kupata fursa ya kutoa elimu na kupokea maoni ya wadau. Katika siku hizi ambazo tumekaa hapa Mbeya, tumeweza kutoa elimu katika maeneo ya sekta zetu tunazodhibiti. Sisi tunadhibiti usafiri wa ardhini katika eneo la usafiri wa barabara, usafiri wa reli na usafiri wa waya, cable transport. Eneo la usafiri wa waya ndio liko katika hatua za mwanzo la maandalizi, na mkoa huu wa Mbeya ni katika maeneo ambayo tumeona inaweza ikafanyika usafiri huu. Tuko katika hatua za maandalizi. Usafiri wa barabara, tumetoa elimu ya mifumo yetu ambayo tunatumia katika kutoa leseni. Kuna mfumo unaitwa RIMS, ambapo wamiliki wa basi au malori au usafiri, vyombo vya usafiri wa kawaida wa bajaji, pikipiki, teksi mtandao, teksi za kawaida, wanaomba leseni kwa njia ya mtandao. Tunashughulikia maombi yao kwa njia ya mtandao, wanafanya malipo yao baada ya kupata ile namba ya malipo na kisha wanapata leseni yao. Sasa hapa imebakia hatua ya kuchukua tu leseni, wanakuja kuchukua. Lakini pia tumetoa elimu kuhusu mfumo wetu wa kuthibitisha madereva, ambapo madereva wanafanya mitihani. Kwa sasa hivi tuna vituo vitano nchi nzima: Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, hapa Mbeya pia tuna kituo, lakini pia na Arusha tuna kituo. Pia tumetoa elimu katika mfumo wetu wa kutambua nauli, gari kama limesajiliwa, lina deni. Mfumo unaitwa LATRA app, na hii inapatikana kwenye simu za Android. Mtu anaweza kwenda kwenye Play Store akadownload ile LATRA app, una search tu LATRA app unaipata wakati wote, unaangalia hata nauli, natoka Arusha kwenda Mwanza, natoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, natoka Mbeya kwenda Arusha, unachagua pale, unaona nauli ni kiasi gani. Kwa hiyo hiyo naye ni elimu tumetoa, na pia tumetoa elimu kwenye maeneo mengine ya reli, watu kujua usafiri wa reli ulivyo. Kwa sasa hivi tuna reli ya Tazara ambayo pia inapita hapa Mbeya kwenda Zambia, na reli ya kati kwenda upande wa Mwanza, Kigoma na upande wa Moshi, Arusha. Sisi ni wadau wakubwa sana katika jambo hili linalofanyika hapa Mbeya, na mwenyewe pia nimekuja hapa ili kupata fursa na mimi kushiriki, kukutana na wananchi, kuwasikiliza, kwa maana sisi wadhibiti wa wasafirishaji wa mizigo, lakini katika mizigo hii ni nini? Pembejeo za kilimo pamoja na mazao ya kilimo yanasafirishwa kutoka mashambani kwenda masokoni, lakini pembejeo zinatoka labda madukani kwenda mashambani. Hivi vyote vinahitaji usafiri, usafiri usalama ambao sisi tunawahakikishia baada ya kukagua gari liko katika ubora wa kusafirisha bidhaa, watu wanasafirisha bidhaa zao na tunatoa leseni. Lakini hawa abiria ambao wamekuja hapa, wote tunaita abiria si kwa sababu hakuna mtu ametembea kwa miguu kutoka mbali akafika hapa.
Mtazamaji, vile vile CPA Suluo anawashukuru wasafirishaji ambao wanafuata masharti ya leseni za usafirishaji hapa nchini.
Pia ni washukuru sana sana kabisa wale wasafirishaji ambao tumewapa leseni na ambao wanasimamia vizuri sana shughuli zao za usafirishaji na wanawasimamia vizuri madereva wao. Hawana cases, yani hawana matukio ya kuzidisha mwendo kasi, hawana matukio ya kuvunja ratiba, hawana matukio pia ya kuchezea hii mifumo yetu ya kufuatilia mwenendo wa mabasi VTS. Hawa kwa kweli niwahakikishie, tutakapokwenda kwenye ratiba ya saa 24, zile ratiba za usiku ndo wa kwanza watakaofikiria. Msafirishaji yeyote ambaye yuko kwenye matukio haya ya kuvunja hizi taratibu, mchana anavunja, itakuwaje sisi kwa akili zetu timamu tumpe ratiba ya usiku? Hawa hatutawapa kipaumbele. Kwa hiyo kigezo cha kuanza kutoa ratiba ya saa 24, tutawaangalia wale ambao hawana matukio ya kucheza na mfumo, wanasimamia vizuri usafiri wao, na kingine pia hata bidhaa, mizigo ya abiria wanaweka alama ile tag, ni taka la kisheria kanuni kwamba mzigo wa abiria uwekee alama, andika jina lake, weka kwenye, kama ni kwenye buti, anayepanda naye ni jukumu lake. Sasa wewe mtoa huduma ambaye hutekelezi haya, tumia fursa hii uanze kujirekebisha. Sisi vijana wetu wako sasa hivi kila kona ya nchi wanafuatilia utoaji wa huduma, ili tukianza na ruhusa Ya kwenda saa 24. Maombi yatazingatia vigezo vya mtoa huduma ambaye ni mahiri.
Mtazamaji, tunaye Bwana Athumani Kwikima ambaye ni mkurugenzi wa huduma za mamlaka kutoka LATRA, na hapa anaeleza kinaganaga kuhusiana na njia mbalimbali zinazotumiwa na mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini LATRA katika kuwafikia wadau wake.
Mamlaka yetu ina jukumu kubwa la kudhibiti usafiri wa ardhini, kwa maana zinazotoa usafiri kwa raia kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lengo kubwa la mamlaka yetu ni kuweza kuhakikisha zinafanya kazi zake kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Na huwa mara nyingi tunatoa ratiba kwa safari hizi za mabasi zinazoenda mikoani, lakini pia kuna hizi mabasi madogo madogo yanayofanya ndani ya mikoa kuwatoa wananchi sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ili kuweza kutekeleza majukumu yetu kwa ufasaha, huwa tunafanya taratibu mbalimbali kuweza kuwafikia wadau wetu hawa wamiliki wa hivi vyombo. Huwa tunawafuata maeneo walipo, kukaa kuzungumza nao. Licha ya kwenda kuzungumza nao, pia yule ambaye anaonekana kwamba haendi kwa mujibu wa mamlaka inavyotaka kwenda na sheria za nchi zinavyoelekeza, basi huwa tunafuata taratibu za kumuita ofisini kwetu, tunakaa tunazungumza naye ili aweze kuendana na taratibu za mamlaka zinavyotaka kwenda katika kutoa huduma za usafiri wa ardhini hapa nchini.
Mtazamaji, ni kwa namna gani mamlaka hii ya LATRA inawajengea uwezo watumishi wake ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yake kiufanisi na weledi, hasa katika majukumu yao ya kiudhibiti hapa nchini.
Mamlaka yetu ina taratibu mbalimbali za kuweza kuwajengea uwezo watumishi tulionao. Watumishi tulionao tunataka tuwaendeleze na waendane na namna tunavyotekeleza majukumu yetu, kwa maana ya kwamba jukumu letu kubwa ni kudhibiti. Sasa tuna mafunzo mbalimbali, kwa mfano tuna mafunzo ya muda mrefu, muda mfupi. Haya muda mrefu watumishi wetu tunawa attach katika vyuo mbalimbali kuweza kuwajengea uwezo zaidi wa kuweza kujua nini cha kuweza kufanya katika kutekeleza majukumu yao. Lakini pia ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya watumishi wetu kuweza kufanya kazi kwa ufasaha, tuna motisha mbalimbali ambazo tunawapa. Lakini katika juhudi pia za kuweza kuhakikisha kwamba mamlaka yetu inafahamika zaidi kwa wadau, huwa tunashiriki matamasha mbalimbali. Mfano, wiki ya nenda kwa usalama barabarani, kutaka kuweza kutoa elimu ya kutosha kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi kwa wadau wetu. Lakini pia tumeshiriki maonyesho haya kama Nanenane, kama unavyoona tuko hapa. Lengo letu ni kuweza kuhakikisha kwamba uelewa mkubwa unatokea kwa hawa wadau wetu. Wadau wetu, tunapozungumza wadau, tuna wadau wa aina mbili. Abiria wenyewe wanaotumia hivi vyombo ni wadau wetu, kwa sababu athari yote inayotokea kama hawatahudumiwa vizuri ni wadau, na sisi ndio tumechangia wao kuweza kupata athari. Lakini pia wadau wetu ni wadau wa magari ya mizigo pia na magari yanayosafirisha abiria. Kwa kuwa tunashiriki haya maonesho, tunakutana nao wote kwa ujumla wao, wanaweza kujua vizuri na kama wana changamoto kuweza kutuuliza. Lakini ili kuweza kuhakikisha tunawafikia zaidi, sisi tuna ofisi nchi nzima, mikoa yote 26. Lakini kwa sasa hivi tunaendelea kufungua ofisi zingine. Kwa mfano wilayani Kahama tumefungua ofisi mpya, tuna ofisi Makambako tumefungua na zinafanya vizuri, zinafikia watu kwa ukaribu zaidi. Lakini pia Dar es Salaam, kutokana na ukubwa wa mkoa wenyewe ulivyo, tumeonelea kwamba tutafungua ofisi Tegeta na Mbagala, na tuko kwenye hatua za mwisho kuweza kufungua ofisi hizo.
Mtazamaji, nao wadau mbalimbali ambao wamemiminika katika maonyesho haya Nanenane hapa jijini Mbeya katika banda hili la LATRA walikuwa na haya kusema.
Niko hapa kwenye maonyesho ya Nanenane, nimekuja kutembelea katika banda la Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kiukweli LATRA wanafanya kazi vizuri na wako vizuri sana sana. Pia nimejifunza namna wanavyotoa leseni, wanavyofuatilia zile nauli, kuhakikisha kwamba nauli hii ambayo inatolewa ni ya watu wote, haina mabadiliko ya hapa na pale, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na janja janja nyingi sana, lakini LATRA wametusaidia kudhibiti kiasi fulani hivi cha nauli ambacho kimewekwa, kwa maana kiwango kilichowekwa ndo hicho hicho, hakibadiliki.
Ukifika katika banda hili unapewa elimu ya sifa za madereva, elimu ya namna mabasi yetu ambayo yanabeba abiria kwa nchi nzima yanavyokuwa yanadhibitiwa kwa kutumia vifaa maalum, Na elimu tu ya jumla tu juu ya usalama barabarani na namna bora madereva ambao tunatakiwa wafanya kazi zao za uendeshaji magari wafuate sheria zinazotolewa na LATRA.
Na nimefurahi sana kufika LATRA. LATRA ni kati ya taasisi ambazo zinafanya udhibiti wa abiria na nauli katika vyombo vyote vya usafiri. Sasa usalama ambao umeongezwa, kama sasa hivi tunavyoona ajali zimepungua, lakini tulikuwa hatujajua asili yake ni nini. Nimefurahi sana kuona kwamba kuna mfumo wa kidijitali wa kudhibiti masuala ya abiria Tanzania. Kila gari limesajiliwa, mfumo ambao ni complex kabisa, complex model ambao huwezi kuamini kabisa Tanzania tufanya mapinduzi makubwa namna hii. Sasa hizi ndio empowerment programs ambazo ni nyingi, ambazo ni mifano mikubwa ambayo nchi yetu inayo. Sasa tunajua wanawake wengi ni wasafirishaji vifurushi mipakani, lakini wao ndio wauzaji, ndio wajasiriamali. Kwa usafiri, akiingia kwenye basi ambalo hana stress ya ajali, pia tumempunguzia mwanamke stress.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba LATRA ni taasisi ya umma ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Kufikia hapo, mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo hakina la ziada. Kipekee kabisa ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki ambayo kiukweli imefanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kwamba inaandaa kipindi kilicho bora kabisa. Vile vile mtazamaji, ni kusihi uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unaiona kwenye runinga yako hapo chini. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nikutakie wakati mwema usiokuwa na bughudha. Asante na kwaheri.